Ndio maana leo hii ninapozungumza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba wafanyabiashara wavuvi wote ambao kimsingi walikuwa ni sehemu muhimu ya watu wanaozungusha fedha nyingi ndani ya mkoa wetu, sasa hivi wavuvi wamehamia upande wa Uganda kwa sababu sheria na kanuni zinazosimamia uvuvi upande wa Uganda uko favorable. Na matokeo yake sasa ni kwamba mzunguko wa hela ndani ya mji wa Bukoba umekuwa nalo. Lakini pia hii sekta ya uvuvi ilikuwa inatoa idadi kubwa ya ajira. Sasa ukishawahamisha wafanyabiashara wakubwa wa Bukoba wakaenda Uganda, na tunatambua kabisa samaki zenyewe hazijui mipaka ya maji, ziwa la Victoria ndio hilo hilo. Kwa hiyo mvuvi anapokwenda kuvua upande wa pili wa Uganda, naamini na akakuta mazingira ni mazuri kwa upande wa Uganda, anaendelea kufanya shughuli kule. Naomba hiyo ni kwa upande wa uvuvi, nimetoa mfano huo, lakini hii ni pamoja na biashara mbalimbali ambazo zinafanyika. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la njia za kiusafirishaji. Mimi niipongeze serikali kwa taarifa ambazo nimepewa na naibu waziri ndani ya Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi kwamba meli yetu ya Victoria ambayo ni meli ilianza tangia wakati wa mkoloni, na mtu yeyote wa Kagera, Mwaya yeyote, hata babu wa babu, ukianza kumuuliza atakuzungumzia swala la historia ya meli ya Victoria. Nashukuru kwamba hii meli kwa picha tulizoziona mtandaoni inakaribia kumalizika, na naibu waziri aliniambia hii shughuli ya kuzindua ingekuwa tayari kama isingekuwa swala la CORONA. Mimi niombe serikali iweke utaratibu wa namna gani pamoja na janga la CORONA basi meli izinduliwe ili iweze kuwasaidia wananchi wetu wa mkoa wa Kagera. Meli hii ni maisha kwa wananchi wa Bukoba, kuanzia ajira lakini pia biashara, kwa sababu kusafirisha mizigo kwa njia ya meli bidhaa zinakuwa bei nafuu kuliko kusafirisha kwa njia ya barabara. Tatu ni kwamba tayari sio swala tena la kujadili, uwanja wa Chato umeshajengwa na upo. Mimi ningeomba sasa kupitia wizara hii, hebu tujipange kistrategy kwamba huu uwanja unaweza ukatumikaje kwa manufaa ya mkoa wa Kagera na mikoa iliyo karibu, ili angalau uanze kutumika kwa cargo plane za kuweza kutoa bidhaa katika mkoa wetu.
Inazuia Watanzania kupeleka madereva wa malori kupeleka nchini kwao. Tumeiona hiyo, tunaona clip zinavyotembea. Sasa hapa kuna vitu vinavyopaswa vifanyike. Lazima serikali ikubali kuwa na coordinated approach ya nchi za EAC, kwa sababu hili janga la CORONA ni kama vita ya Idi Amin, lazima tujifunge mkanda. Ukiangalia kwenye world analysis wanakwambia CORONA itaisha mwakani 2021, mid of 2021, na itakwenda far economic impacts zake mpaka 2023. Kwa hiyo sasa na sisi lazima kwenye swala la kiuchumi kulinda biashara zetu, lazima na sisi tuangalie. Yani hatuwezi kuwa peke yetu tu kwamba sisi kama kisiwa tunajifunga kwamba tunaweza tukapambana sisi wenyewe. No, haiwezekani. Kwa hiyo lazima sisi kama nchi tukubali kutumia hii coordinated approach ya kushirikiana na nchi jirani kuona tunawezaje kusaidia biashara yetu ikafanyika huko nje. Lakini jambo jingine, kutumia dirisha hili la World Bank. World Bank pamoja na IMF wametoa fursa sasa hivi kwa nchi zote ambazo zinaathirika na uchumi kujaribu mnaweza mkaenda kurestructure mikopo yetu kwa maana ya deni la taifa, tunaweza tukaenda kukopa kwa bei nafuu ili kuweza kusaidia kusupport uchumi wetu. Sasa hizi ndio fursa ambazo hatupaswi kuziacha na kuzitumia. Lakini ukiangalia kwenye uchumi, moja ya athari kubwa ya CORONA ni pamoja na kushuka kwa bei ya mafuta. Sasa hivi bei ya mafuta imefika mpaka dola 10 na kitu. Sasa ni wakati wa sasa wa serikali kutumia fursa kuagiza mafuta mengi ndani ya nchi, ili wakati price ya mafuta inakwenda juu, manake biashara ya mafuta tutakuwa tunasaidia watu wetu zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona kabisa pamoja hili janga ni tatizo, lakini vile vile lina fursa zake, ikiwemo kuagiza chakula, na tunaweza tukauza chakula kwa sababu watu wengi hawajazalisha kutokana na hili janga. Kwa hiyo ni vizuri Wizara ya Viwanda na Biashara.
Mheshimiwa Raphael Michael Jafar nadhani atakuwa yupo Msekwa, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Dalaly Peter Kafumu. Mheshimiwa Deogratias Ngalawa ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru kwa kupata nafasi hii ya kuchangia bajeti hii ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza na mimi niendelee kutoa pole kwa wenzetu ambao wameshatangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa taarifa ya waziri wa viwanda na biashara, inaonekana kwamba sekta ya viwanda ina mchango mkubwa sana katika pato la taifa katika miaka hii ya karibuni kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Mchango wa viwanda kwenye pato la taifa ni asilimia 8.5, mchango wa viwanda vidogo na biashara ndogo ni asilimia 35, mchango wa sekta ya uzalishaji ni asilimia 8.8 katika pato la taifa. Lakini kuna sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo ndogo imeajiri zaidi ya watu milioni 9 na sekta ya uzalishaji imeajiri zaidi ya watu 306,180. Mheshimiwa Naibu Spika, katika haya mafanikio yanayotajwa na waziri kwenye hotuba yake, ni lazima tuone namna gani sasa kutokana na hali hii tulionayo ya janga hili la CORONA ambalo kwa kiwango kikubwa litakuwa limeathiri sana wafanyabiashara wa viwanda, wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wa jumla na rejareja, namna gani kama serikali, kama taifa tunawasaidia wafanyabiashara baada ya janga hili kuisha katika nchi yetu ama kupungua katika nchi yetu. Ni lazima tuwe na mpango, na najua inawezekana serikali ina timu inayoweza inayofanya tathmini, kwa ni vizuri kwenye bajeti kuu tuone kwamba ni unafuu gani umetolewa kwa wafanyabiashara, ni unafuu gani umetolewa kwa wenye viwanda, ni unafuu gani umetolewa kwa wazalishaji mbalimbali, ili hao watu wasaidiwe. Na siku zote mimi Mheshimiwa Naibu Spika nasema ni lazima tuone hawa watu kama ng'ombe wetu wa maziwa ambaye tunatakiwa tumlishe ili tuweze kumkamua maziwa. Kwa ni vizuri tuone namna gani tunawasaidia watu hawa ili pia haya mafanikio yaliyozungumzwa yasipotee, lakini pia na wao waweze kuendelea kusustain kwenye hiyo sekta yao ya viwanda na biashara. Ni jambo la muhimu sana ambalo kama serikali tunatakiwa tuliangalie, kwa sababu kwa vyote vile athari zake ni kubwa mno. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala langu la pili ni swala la sukari. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ni mwezi wa Ramadhani, na bahati nzuri waziri wa viwanda alishajibu kwamba inawezekana upungufu wa sukari unasababishwa na kufishwa kwa sukari na baadhi ya wafanyabiashara waliopewa dhamana ya kusambaza sukari. Lakini inawezekana na waziri alikuwa sahihi, ama kwa kiwango fulani bado kuna maeneo hayajafanyiwa kazi vizuri, kwa sababu mpaka tunavyoongea sasa hivi hapa bado sukari, Mheshimiwa Naibu Spika, ni tatizo. Na eneo mojawapo ninalolizungumzia ni eneo la Moshi mjini ambalo mimi ndiye mbunge wake. Tunapoongea sasa hivi hapa maduka hayana sukari. Lakini kwa nini hayana sukari? Ni kwa sababu bei elekezi ya serikali haiendani na uhalisia wa soko. Bei elekezi ya serikali kwa mfano kwa Moshi ni kwa rejareja ni kwa bei ya shilingi 2700 ambapo kwa kilo 50 ni 135,000. Lakini bei inayotakiwa iuzwe wafanyabiashara wa jumla ni 128,000. Dar es Salaam sukari tunanunua 126,000. Bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina kibiashara changu kidogo cha wholesale. Kwa Dar es Salaam tunanunua sukari 126,000. Mpaka ifikishe Moshi ni 130,000 pamoja na overhead expenses. Sasa unaiuzaje 128,000? Matokeo yake ili wafanyabiashara wasigombane na serikali, wameamua kuacha kuagiza sukari. Kwa sukari hakuna Moshi, inawezekana hakuna Arusha na maeneo mengine ambayo kwa kweli siwezi kuzungumza sababu sijapita huko. Kwa ninachoomba Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, ni vizuri waone namna gani wanatoa bei elekezi inayoendana na uhalisia. Tunapozungumza leo, inawezekana TPC wakaingiza sukari yao tarehe 18. Watu wanaendelea kuumia bila sukari na hatujui watauza shilingi ngapi.
Lakini mpaka sasa hivi hapa ni supplier mmoja Dar es Salaam ambaye ana supply hiyo sukari ambayo bei yake ni 126,000 Dar es Salaam. Sasa tutafanyaje watu wetu wapate sukari kwa bei elekezi ambayo kidogo ni affordable? Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani swala la sukari bado liangaliwe kwa mapana ili mwezi wa Ramadhani watu waweze kumaliza mwezi huu wakiwa nao pia wako katika hali ambayo ni nzuri kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie swala la viwanda vilivyokuwa vimebinafsishwa. Mojawapo ya ahadi ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuhakikisha kwamba viwanda vilivyobinafsishwa vinarejeshwa kadri inavyowezekana. Waziri aliyetangulia nyuma kabla ya Mheshimiwa Kakunda alijaribu kuonyesha kwamba kuna hiyo jitihada. Aliyemfuata Mheshimiwa Kakunda akaonyesha kwamba kuna hiyo jitihada. Sasa hivi hapa inawezekana kuna hizo jitihada, lakini eneo la Moshi mjini viwanda vilivyobinafsishwa bado havijafufuliwa, bado havifanyi kazi katika malengo yaliyotarajiwa, na viwanda vile ndio vilikuwa vinatoa ajira kwa watu wetu wa Moshi. Kwa Moshi mostly watu sasa wamekuwa wanategemea biashara ndogo ndogo, biashara za jumla na rejareja, lakini viwanda ni kama vile vilivyokuwa vinabinafsishwa vimekufa. Kwa hiyo na hakuonekani jitihada zote za kuvifufua. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba ile ahadi ambayo ilitolewa na serikali ya kufufua viwanda ambavyo vilikuwa binafsiwa na vikufanya kazi iliyokusudiwa, basi Mheshimiwa Naibu Spika viweze kufanyiwa kazi ili angalau maeneo mbalimbali yaliyokuwa yanafanya vizuri kwenye masuala ya viwanda basi yaendelee kupata hiyo nafuu na watu waendelee kupata ajira, na haya yaliyozungumzwa kwenye hotuba basi yawe na maana, kwa maana kwamba yaguse watu wengi kwa kadri inavyowezekana, kwa sababu bila viwanda hivyo kufufuliwa maana yake ni kwamba bado hatutakuwa tumesaidia. Na eneo la mkoa wa Kilimanjaro liliathirika sana na sera ya ubinafsishaji ya viwanda, na kwa misingi hiyo ni vizuri sasa tukaona namna gani tunawasaidia